Ili awabariki. Ukimwangalia tu zile hisia zinawavuta kwenye kile kitambaa.
Okay.
Maana yake akisukuma hivi mnaweza mnalala. Akiwapeleka hivi mnaenda.
Okay.
Akifanya hivi kwa nguvu hivi lazima mdondoke.
Okay.
Lazima mdondoke. Sasa pale mnapodondoka mimi naanza kuchagua ambao namhitaji. Maana shetani anachukua ili mradi mtu. Anachukua mtu ambaye anajua kwamba huyu ana manufaa naye.
Yeah, ana faida naye.
Ana faida naye. Maana sio kwamba anachukua kwa sababu ni mwanadamu anachukua mwanadamu. Anachukua yule ambaye anajua kwamba huyu hata nikimchukua nina faida naye, kwamba kuna kitu atakachonifanyia cha maana. Maana huyu nina faida naye.
Okay.
Si umeelewa vizuri?
Nakupata.
Sasa maana yake nikawa mimi nachagua yule ambaye nyota ambaye inang'aa sana. Ambapo mimi najua hata nikimchukua naweza kachukua nyota yake nikaibadilisha nikampatia watu ambao wanakuja kuomba utajiri. Ambao kuja kuchukua nyota za kuwa maarufu, matajiri wakubwa, waimbaji wakubwa, waigizaji wakubwa, yani vile vitu maarufu maarufu sana.
Okay. Okay.
Sasa kipindi nina samahani kidogo. Kuna kitu kidogo hapo nimeweza ukiruka kidogo hapo.
Okay.
Kitu kidogo nimeweza ukiruka.
Sawa.
Kabla sijaenda kwa yule kiongozi, sijaenda kwa yule kiongozi mchungaji huko da, kuna mwigizaji ambaye alikuwa ni maarufu kipindi hicho. Kuna maarufu alikuwa maarufu sana, mwigizaji alikuwa ni mwigizaji wa kiume na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana. Ikawa imefika kwenye kafara, atakiwa tuwe kafara. Ila kwenye kafara yake ikaonekana kwamba atakiwa tembee na binti mdogo sana.
Okay.
Ili yule mtu atakao tembea yule binti, akimaliza kutembea naye, ile akimaliza kutembea naye yule binti tutaanza kumtumia kwenye mambo yetu ya nini? Ya kishetani.
Okay.
Akawa amekubali. Kweli akawa amefanikisha kutembea na yule binti. Lakini baada ya kutembea yule binti, tena yule binti akawa na nguvu fulani ya maombi.
Okay.
Maana tena ile kafara ikawa imefanyaje? Imekataliwa. Sasa akaambiwa baada ya miaka 3 atakiwa atoe kafara itakayoziba nafasi ya nini? Ile kafara ambayo alitoa mara ya kwanza. Akawa amekubali.
Okay.
Baada ya kuwa mimi ndo nikachukua ngaenda kwa wale mchungaji. Yeah. Nimekaa pale kwa yule mchungaji, mimi nilikuwa ninamletea waumini kila Ijumaa.
Yeah.
Namletea waumini zaidi ya watu 50.
Hao waumini ulikuwa unawatoa wapi? Ni mvuto pale.
Yaani mvuto Yaani mimi nikikiwa niko pale maki sinakuwa nina mvuto na nguvu ya giza maki mimi namfanya.
unafanya watu wengine wanakuja. Sawa.
Yaani nakuwa nawateka watu wanaonekana, yani mtu kama akija kanisani namfunga ufahamu. Anapotoka pale anaanza kuhadisia watu pale kanisani kuna miujiza, kuna nini. Unajua kinachotutesa sisi sana wanadamu tunapenda sana miujiza.
Yeah.
Ndio kinafanya tunapotea kwa sababu ya nini?
Miujiza.
Miujiza tu. Sasa mtu ukienda kuhadisia kwamba kuna miujiza, kuna vitu vimetokea, vitu fulani fulani fulani, wewe lazima utachukua nguo, utafanyaje?
Utakwenda.
Utakwenda. Sasa utakapokuja maana mimi nitakuwa naleta watu mvuto wa pale. Lakini wewe hakikisha kila baada ya mwisho wa mwezi tunatoa kafara ya mtu.
Okay.
Kila mwisho wa mwezi tunatoa kafara. Lakini vipi? Maana Yesu unakuwa na watu una watu 3,000. Sasa kazi yako akifa mtu. Mtu asajua ni magonjwa tu ya kawaida.
Yeah.
Na mtu anasema kile kafa mgonjwa ya kawaida.
Kawaida.
Kafa unaenda kuzika hivyo inaendelea. Maana kila mwisho wa mwezi yako atoe nini? Kafara.
Okay.
Tukawa tunaendelea hivyo lazima tuwe kafara. Tumeenda ikaja tuko tunafanya mkutano wa viongozi na kwa ajili ya kuleta kafara zao. Sasa ikafika ile miezi mitatu, ile miaka 3 ya kuleta kafara za yule msanii. Kafika pale akaambiwa mimi siwezi kutoa nini? Kutoa kafara.
Nani huyo?
Huyo sasa huyo ambao ni mwigizaji.
Okay.
Bwana tulikuwa tuwe kafara, akasema mimi siwezi kutoa kafara. Basi sasa chagua vitu viwili. Utoe partner yako wa kazi ambaye kuna mtu ambaye alikuwa anaigiza naye sana. Alikuwa anaigiza sana. Na alikuwa anampenda sana, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaigiza naye sana, alikuwa anampenda sana. Alikuwa na wote ni wa kiume. Na wote na mimi kama wote walikuwa wanapendana sana. Alikuwa yaani kwenye movie nyingi walikuwa lazima washirikishane sana. Au ujitoe mwenyewe kafara au umtoe mama yako kafara.
Okay, achague moja.
Achague moja. Lakini yule akaonekana kama vile ni mtu ambaye amebezi sana kwa yule partner yake wa kazi. Yaani anataka amtoe yule kijana.
Okay.
Lakini baadaye tena kiongozi akabadilika akasema tutamtaka mama yako.
Okay.
Na yule kijana alikuwa ni kijana ambaye anampenda sana mama yake. Ndio maana kama nilivyokuambia awali kwamba kile kitu ambacho unakipenda ndicho utakiwa kitoe kafara.
Okay.
Yaani kafara ya kuzimu au chagui wewe. Wao ndio wanachagua kama tunataka kafara fulani.
Yeah.
Yaani kafara tunataka kitu fulani utakuwa uweze kufanya.
Okay.
Manake sasa ikabidi atoe kafara mama yake.
Yeye kusema kwamba atoe kafara mama yake, akaacha, akakataa. Sasa baada ya kutaka kutoa kafara, akaanza kututangaza pia.
Okay.
Maana akaanza kuwaita watu, anawaeleza, anawapa siri jinsi ambavyo alifanyaje, alifanya kupata utajiri na nini. Maana akaanza kuwa anawahadisia watu, bwana, mimi nataka msaada ni hivi na hivi na hivi. Sasa baada ya kujulikana, nikatumwa mimi, nikawa bwana, kampe onyo. Nikaja kweli nikampa onyo, nikamwambia bwana, sisi makubaliano yetu, mkataba wetu unasema hivi na hivi. Baada ya miaka kadhaa tutakuwa tuweka kafara. Sasa kwa nini unakwenda kutoa siri kwa watu ambao wako nje? Akaja juu. Baada ya kuja juu akapita kama muda kadhaa, akatoka akaenda Nigeria.
Okay.
Kaenda Nigeria, kuna mtumishi mmoja siwezi nikamuongea, siwezi nikamsema, na bahati mbaya tayari sasa hivi ni marehemu. Akaenda kumueleza sasa ile shida. Bwana, mimi napitia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini hakujua kwamba yule mtumishi ambaye anaenda kumueleza pia ni wa kwetu.
Okay.
Anatumia nguvu ya wapi? Ya kuzimu. Baada ya kumueleza na yule akaja kutueleza, bwana fulani naona kabisa hataka kuwasi.
Okay.
Anatafuta msaada katika makanisa. Sasa sisi tukaamua kuweka uzio. Asiwaze makanisani. Aanze kuwaza katika uganga na nini.
Okay.
Akafanya hivi, maka akawa ni mtu ambaye anachenga chenga tena kutoa nini? Kutoa kafara.
Yeah. Okay.
Imefika siku ambayo ndio atakuwa amtoe sasa mamake. Yeye akakataa sasa, akataka kuna binti ambaye alimuita. Picha mimi nakumbuka nilikuwa nilikuwa ni mchana mchana kabisa, ambaye alimuita.
Okay.
Ili ampe ile siri ya nini? Ampe siri ya kufanyaje?
Yeah.
Ya kuambia kwa bwana mimi ni hivi na hivi na utajiri wangu mimi ni hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Sisi tulichokifanya maana kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo nikisema sehemu ambayo alipofia watu wakamfahamu kwamba ni fulani.
Okay.
Ngoja nifiche kwa sababu si kwa sababu tulikuwa tunataka maana tukamua kufanya ajali. Kuna ajali ambayo ilitokea akaonekana amefanyaje?
Amefariki.
Amefariki. Ikawa nimemchukua nikampeleka wapi? Kuzimu.
Okay.
Nimempeleka kuzimu, ikawa ni kazi ambayo ni kwenye nanilii, kwenye ngazi yangu ya tatu ni kazi ambayo kidogo ilinipatia umaarufu fulani kwa sababu ilikuwa sio rahisi sana kuikamilisha ile kazi.
Okay.
Maana ulikuwa unajikuta ni unatumia muda mwingi sana kuwaza juu ya kutengeneza ile kazi, kumfuata, unamshauri, anakataa, unarudi, unafanya hivi.
Yeah.
Maana unafanya kazi zako zaidi ya nyingi sana. Ndio.
Okay.
Sasa maana nikajikuta kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Vitu ambavyo vinaendelea, maana nikatoka pale nikarudi sasa duniani.
Okay. Okay.
Duniani sasa nikaanza kubadilika na kuwa mbwa, naenda kung'ata watu. Kila nikimng'ata mtu anaonekana amekufa na tetanasi na nini, mbwa amemng'ata, anapoteza maisha. Mwisho siku serikali inanisaidia, wanampiga mtu risasi kwamba asije kang'ata watu nini, yule mtu ambaye nimemng'ata.
Yule mbwa.
Maana si wasema kama mtu akiwa na tetanus, yani akianza kuwa na kichaa cha mbwa lazima anaweza kang'ata mwingine kuambukiza watu.
Okay.
Manake anapigwa sasa kufanya nani? Kufa.
Okay.
Nikawa nafanya hivyo muda mwingine nakuwa msichana. Kila nikikutana na mtu, tukikumbatiana tu kwenye sehemu zake za siri zinafanyaje? Zinakufa, au nambadilisha mawazo, ninampiga chapa. Nampiga chapa ya 666, anaanza kuwa ana kila kiseksi na mwanamke yoyote. Yule mwanamke lazima afe.
Okay.
Kila kiseksi na mwanamke yoyote lazima yule mwanamke afe. Muda mwingine anakuwa anajibadilisha na kuwa wa kiume, naingia katika maklabu.
Okay.
Mwanamke yote atakayetembea na mimi lazima afe. Kama sio kufa kuwa mweu, na kama sio kuwa mweu basi namwambukiza pepo la umalaya. Maana anakuwa ni mtu ambaye anatuletea mawakala wengi zaidi.
Okay.
Muda mwingine nikawa ninabadilika kuwa nyoka, maana ni kila nikimgonga labda mtu kwenye kisigino, nikimgonga mtu labda kwenye kisigino, ndio baada sasa ya kubadilika kuwa nyoka, maana yake nikimgonga mtu na unasikia kwamba fulani kagongwa na nyoka au kafa.
Yeah. Yeah. Okay.
Na lakini pia nikibadilika kuwa simba, ndio unasikia kwamba kuna mtu kaliwa na simba poli fulani au kuna mtu kaliwa na fisi poli fulani. Yote ni kwa sababu sio kwamba ajali zote ambazo watu wanaliwa na simba au fisi ilikuwa ni kawaida.
Ni kawaida.
Kuna muda mwingine ni fisi kweli wa kweli, na kuna mwingine ni fisi ambao sio wa kweli.
Yeah.
Kwa maana unaweza kushangaa mmekaa kwenye kijiji, lakini usiku unasikia fisi wanalia.
Yeah.
Lakini mchana unajua wanaenda wapi? Hawaonekani.
Haonekani.
Lakini usiku nasikia fisi na wanalia.
Lakini mchana ukiamka wapi? Maana unakuta ni nguvu za giza ambazo zinafanyaje? Zinatembea. Na
Mic yako iko sawa?
Mic yangu iko sawa.
Okay, sawa.
Maana sasa baada ya wakati nafanya hiyo kazi, nikawa sasa power ndivyo nazidi kufanyaje?
Kuongezeka.
Nazidi kuongezeka ile power. Zinapozidi kuongezeka, maana nikawa sasa naenda makanisani.
Okay.
Nikiingia kanisani nakaa siti ya mbele.
Siti ya mbele.
Siti ya mbele.
Unaenda kama binadamu.
Kama binadamu.
Muumini fulani.
Muumini tu.
Okay.
Nakaa siti ya mbele. Kikaa tu siti ya mbele. Nikiinuka mimi kwanza kwenda kuweka sadaka mle. Maana wote wote hakuna kutoa sadaka.
Unazuia sadaka kupelekwa hapo.
Unaweza ukashangaa mchungaji anaitika sadaka sadaka sadaka, lakini watu hawainuki. Anaomba sadaka sadaka, lakini watu wakiinuka ni wachache, na wana wenyewe wakienda kutoa wanatoa 500, 1000, 200, 2000 basi. Na bado nikitoka hapo nikiingia naingia misibani.
Ndio.
Nachukua miili ambayo watu wameshakufa misibani.
Misibani. Okay.
Nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya naye tendo la ndoa, kwa sababu ndio nguvu zangu zilipo pale.
Okay.
Maana kwa kueleza mtu anaweza kaona kama vile ni vitu vya kawaida sana, lakini kuna uzito mkubwa sana kufanya mapenzi na mtu ambaye hapumui.
Uzito uko wapi?
Unajua uzito manake unapokuwa unafanya kazi, yani unapokuwa unafanya mapenzi na mtu ambaye hapumui, kila kitu unafanya wewe.
Unamaliza wewe.
Namaliza wewe. Maana unaanza mwanzo na kumaliza mwanzo, sababu ni mtu ambaye hausi kwamba ana hisia na wewe, sio mwanadamu.
Yeah.
Maana pia anakuwa kuona. Pia ugumu mwingine ambao unakuja unatokea, unakuta muda mwingine wanakuletea marehemu ambao kapata labda ajali, kichwa kimesagika, lakini utakiwa kufanya naye mapenzi.
Okay.
Ukishamaliza kufanya naye mapenzi pia utakiwa umle. Yaani unachukua, yaani ukimaliza kufanya naye mapenzi pia utakuwa umle.
Okay.
Sasa maana una ugumu mwingi sana, mambo mengi sana ambayo hata nikielezea mpaka ninaogopa nifanyeje, nielezeje.
Elezea tu. Elezea tu.
Kwa sababu kufanya mapenzi ni kitu ambacho mimi nilikuwa si kwamba labda ni hobi yangu au ni kitu ambacho nakipenda au nini, hapana. Ni force ambayo nilikuwa napata kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya nani? Ya shetani.
Okay.
Na watu waweze kutambua kuwa mimi sio kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu ninapenda. Nilikuwa nafanya kwa sababu niliibiwa.
Okay.
Katika madhabahu ya kishetani. Na katika hiyo madhabahu ya kishetani maana nilikuwa natumikishwa kinyume na akili zangu mimi binafsi.
Yeah. Okay.
Maana yake nilikuwa ninatumikishwa na nguvu za nini?
Za shetani.
Za giza, za giza. Maana sasa mtu akisema kwamba mtu akachukulia labda hize kwamba oh, wewe leo ulikuwa unafurahi kufanya zile kazi, hapana. Nilikuwa sifurahi zile kufanya zile kazi.
Yeah.
Na baada ya kutoka pale nikahamia sasa kwa njia ya familia.
Yeah. Familia ipi?
Yaani sio familia, si familia moja, nilikuwa sina kwamba direction kwamba ni mtu fulani naenda kwa mtu fulani.
Yeah.
Ni familia mimi yoyote nilikuwa napita usiku.
Okay.
Maana mimi nilikuwa napita kukusanya watu. Na naamini kwamba hata wewe unaonisikiliza kuna tatizo ambalo inakuta na kukumba, unakuta asubuhi unaamka asubuhi umepauka.
Okay.
Unalala unaamka asubuhi umepauka, mgongo unauma, kiuno kinauma, manake ulikuwa unafanywa kiti cha wachawi.
Unakaliwa.
Unakaliwa usiku, unapelekwa kwenda kulimishwa. Manake ukiona hiyo hali ipo katika, yani hiyo hali inakukuta, usichelewe. Nenda kwenye kanisa ambalo liko karibu yako, ambapo unahisi kwamba hapa naweza nikapata msaada wa kiroho.
Okay.
Maana hilo ni tatizo kubwa sana ambayo inakusumbua.
Okay. Okay.
Maana mimi nilikuwa nikipita na kuchukua na kupeleka labda kwenye shamba la kichawi. Unajua kuna mashamba ya kichawi.
Yeah.
Tunalima kwa sababu wale nili misukule lazima wapate chakula.
Yeah.
Lazima ulime chakula kipatikane, wale wapate kula. Ndio.
Mhm.
Sasa maana kikuchukua na kupeleka shamba na kulimisha, ukiamka asubuhi unaamka asubuhi umechoka. Na mimi ngazi ya tatu msafi wangu mimi ilikuwa ni kijiko au mama mjamzito.
Kijiko vipi?
Yaani si kile kijiko cha kulia chakula kile.
Mm.
Pale kwenye sehemu ambapo wanachotea pale chakula. Pale kunaweza kukata karibia watu 30 pale.
Okay.
Tunasafiri, tunasema tunapotaka tunarudi kwa kupitia kwenye kile kijiko.
Okay.
Na pia kuna mtu ambaye anaweza kawa anajiuliza maswali hivi, kuzimu iko ikoje?
Mm.
Ndio. Maana kuzimu utofauti ni kuzimu iko kama jinsi unavyoona hapa duniani, lakini utofauti wa kule kuzimu maana yake hakuna jua, hakuna mwezi, mvua inyeshi, maana yake hawalimi, hawavuni, na hakuna kusinzia, hakuna kulala, hakuna kuumwa au hakuna kulazwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Maana yake ni muda wote masaa 24 ni kupanga mbio za kuharibu wale waasi ambao kwa huku ndio tunasema kwa kuharibu wale watendakazi, yani wale watendakazi wa nani?
Okay.
Wa Mungu. Yani wale wachungaji, wainjilisti, waombaji, wafanya nini?
Okay. Mm.
Maana yake ndio kazi kubwa ambayo Nilikuwa mimi ninafanya.
Mm. Okay.
Muda mwingine labda nikipita labda usiku naweza nikakuchukua nikakulaza hata chooni.
Ah, chooni.
Jinsi hivyo nataka tu kwa sababu ina nguvu. Maki naweza nikakuinua, nikakubeba, nikupeleka chooni, naamka asubuhi ndio umelala chooni.
Yeah. Okay.
Au nakuchukua na kulaza nje, unaamka asubuhi umelala nje. Na naamini kwamba kuna watu wengi shida ishaga watokea.
Okay.
Ukiona kitu kama hicho usisubiri, kwa sababu hicho ni umekuwa umeshafika kwenye hatua ambayo ni mbaya sana.
Okay.
Ukiona umetokewa hatua ya kulala, ya kuwekwa chini ya kitanda, na ukaogopa kusema kwa sababu ukaona aibu, usiogope sasa, chukua hatua.
Okay.
Chukua hatua kwa ajili ya kufunga na kuomba. Na hauwezi kushindana na shetani bila kuwa na nguzo tatu. Na wewe ambaye unanisikiza, manake ni wakati wako wa kumrudia Mungu wako. Hata mimi nimeibiwa katika madhabahu ya kichawi. Sio kwamba ni kwa sababu kwamba labda nilipenda, lakini kama wazazi wangu wangekuwa na nguvu ya kimungu, wana nguvu ya maombi, wanaomba, lakini pia kwenye uombaji wao wananifunika na mimi na damu ya Yesu, manake nisingeweza kuibiwa.
Okay.
Na pia nataka niweze kutoa shauri kwa kina mama wale wenye watoto, tusipende kuruhusu watoto wetu wapate zawadi zawadi au yale maneno ya kuitwa mume wangu, mke wangu nini. Ni maneno kwa maneno ya kawaida unaweza kuona kama vile ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho, lakini tayari inaonyesha kwamba yule ana mtu.
Yeah.
Yule ana mtu. Na zile zawadi zawadi sio kila mtu ambaye anakuletea zawadi anakupenda. Manake siri ya mchawi kwanza ni huwa ni mnafiki.
Mhm.
Yaani uchawi kwanza uwe mchawi utakuwa uwe mnafiki. Manake atajifanya ni mkarimu sana, ukiugua anakuletea pesa, ukipata tatizo anakuwa karibu yako anakufariji, lakini hujui ndani nyuma ya ile ndio anayokutesa.
Yeah.
Yeye ndiye anayokuhangaisha.
Yeah.
Manake sijasema mkatae kuwa wakarimu na watu, hapana. Na pia sijasema kwamba muweze kuzuia watu wasiwasaidie, hapana, lakini kuweni na mipaka katika watu.
Yeah. Okay.
Msipende watoto muwape nafasi kubwa za kuzoeleka sana na watu. Mara mtu anamchukua ujue anampeleka wapi. Sio ndugu yako, sio nini, na kitu anakwambia, huyu ni rafiki yangu, na mtu ni mkaribu sana, anamchukua anamlisha jioni.
Yeah.
Hujui huko anapompeleka anamlisha nini.
Okay.
Hujui unakompeleka huko anafanya nini. Maanake ni vyema tuweze kujua jinsi ya kulea watoto wetu.
Mhm.
Yeah. Basa mimi nilikuwa nikiingia ndani ya familia, nilikuwa naweza kubadilika kuwa mfanyakazi.
Kwa mfanyakazi.
Kuwa mfanyakazi labda wa kiume au wa kike. Nikiingia ndani ya nyumba, mara nyingi mimi nikiwa mfanyakazi, siku ya kwanza tu naingia ndani ya nyumba, lazima kwanza uweke vitu ndani ya nyumba vya kusaidia.
Okay.
Sasa lakini mimi nilikuwa nikiingia na nilikuwa naingia na mkono na mguu wa kushoto.
Okay.
Nikiingia tu ndani ya nyumba, lazima yule mwenye nyumba bani kama ni bosi wangu, lazima kwa muda ule abane haja ndogo au abanwe haja kubwa.
Okay.
Akishabanwa haja ndogo au haja kubwa, manake ananipatia nafasi mimi ya kuweka vitu vyangu ndani ya ile nyumba.
Nyumba.
Na ninapoweka vile vitu ndani ya ile nyumba, manake inanipa kila siku nakuwa naweka kitu kimoja kimoja ndani ya ile nyumba.
Kwa nini unaingia na mguu wa kushoto?
Manake vitu vya shetani vya kinyume. Huu mguu wa kushoto unakuwa natangaza mguu wa kushoto kwa sababu nguvu zangu zilikuwa mguu wa kushoto.
Mhm.
Na yule ambaye alikuwa ananiongoza mimi alikuwa mguu wa kushoto. Maana ndio maana mimi nilikuwa naingia na mguu wa kushoto nikiingia ndani.
Okay.
Na ni kanuni ya mchawi yoyote akiingia ndani ya nyumba lazima apite mguu wa kushoto na anakuwa anaingia anajibanabana kwenye pembe.
Okay.
Sio kwamba ni mimi tu ambaye nafanya kazi. Hata wewe ukiona kwamba kuna mtu anaingia ndani kwako, yaani kwa kuingia tu kama ulikuwa uko vizuri unaanza kuumwa tumbo ghafla. Haja ndogo inakubana, kuwa na alama ya ulizo. Sijasema kila mtu unaniweza kushangaa mtu anaingia na ilikuwa itakuwa kubanwa nini tumbo, lakini kuna ile ya ghafla mpaka na wewe unashangaa, bwana nilikuwa niko salama lakini ghafla tu imebanwa haja ndogo.
Okay.
Ghafla tu imebanwa haja kubwa. Manake uchawi, na napenda kuambia kwamba uchawi upo.
Okay.
Uchawi upo, na kama kuzimu ipo basi na mimi ninaamini kwamba mbingu ipo.
Yeah.
Naamini kwamba mbingu ipo. Na kwa sababu mimi ni mshuhuda mmoja wapo ambao nimeiona kuzimu.
Yeah.
Sasa japokuwa ile kuzimu mimi sikumuona shetani, lakini nimeishi na mapepo, nimeishi na majini, nimekaa na wachawi, nimekaa na mizimu. Manake ujua mizimu na jini ni tofauti.
Tofauti yake ni?
Tofauti wa mzimu na jini, mchawi akimuua mtu, ile nafsi manake inakuwa bado inatembea.
Okay.
Inakuwa inatembea. Manake haiwezi ijafikia wakati ule Mungu ambaye ameupanga kwa ajili ya kufa. Manake huyo ndo anaitwa mzimu.
Aliuliwa kichawi, ile nafsi yake.
Ile nafsi bado inatembea ndio inaitwa nini? Mzimu.
Mzimu, okay.
Lakini majini ni yule wafuasi wa nani?
Wa shetani ambao Mungu alipomtupa shetani aliondoka na wafuasi wake. Maana Biblia inasema kwamba aliondoka karibia na robo tatu ya nini? Ya malaika. Maana ana malaika wengi sana.
Okay.
Maanake sasa ni wale kwa utofauti ndio unakuwa hivyo. Lakini katika hao majini pia una tabaka. Majini kuna majini ya nchi kavu, kuna majini ya baharini.
Okay.
Na pia utofauti kwa wale ambao ni waombaji, ningependa kuambia kwamba jinsi ya kumjua kwamba huu ni mzimu na kujua haya ni majini. Siku zote jini akiingia ndani ya mwili wa mtu, akibanwa sana huwa anaombaga maji ili aweze kuondoka.
Okay.
Ili aweze kumaliza, anakwambia naomba sikia kiu, kipa tu maji, unampatia kwanza power na nguvu aweze kufanyaje?
Okay.
Kuondoka. Na pia siri ya jini, ukiliogopa umelipa nguvu ya kupambana.
Okay.
Yaani huwa anapenda sifa. Akiogopa tu nizidi kumpandisha hasira na kuwa nini na nguvu. Lakini huwa akipanda jini usimuogope.
Akipanda juu ya mtu. Yaani mtu akipandisha jini, unatakiwa ufanye nini?
Usiogope yule mtu. Usimuogope yule mtu. Yaani je, akufanya wewe ni kusimama, lakini pia uwe na nguvu ya maombi.
Okay.
Kwa sababu hauna uwezo wa kuzuia ngumi ya jini. Unaweza kushangaa mtoto mdogo kama wa hapa akakupiga na akakuumiza. Kwa sababu kuna kitu ambacho kiko ndani yake.
Okay. Yake.
Sasa unatakiwa uwe ukiwa na nguvu ya maombi, wewe ni zaidi ya yule ambaye yuko ndani ya yule mtu.
Zaidi ya huyo jini
Yaani zaidi ya yule jini. Kwa sababu wewe uko na Yesu ndani yako.
ndani yako.
Yeye ana nguvu zaidi ya yule nani?
Jini.
Yule jini. Lakini pia jini likiingia ndani ya mtu manake inakuwa ni korofi sana.
Okay.
Korofi sana manake mkikiki sana. Lakini yule mzimu akiingia ndani ya mtu huwa anakuwa kama vile kafa.
Katulia fulani.
Anatulia. Anakuwa kama vile kazimia. Yeye unaweza ukambeba asifanye chochote, ukambeba, ukamtoa hapo, ukampeleka pale. Mpaka tena kama baada ya masaa au baada ndio ipo unaona anafanyaje? Anazinduka.
Okay.
Lakini pia majini, unajua kuna watu wanaabudu majini.
Yeah.
Nikisema kuabudu majini mnanielewa labda?
Nakupata.
Yaani kuna mtu unakuta anakuambia kwanza mwenye majini huwa hajitambui.
Mwana majini.
Hajitambui.
Okay.
Ukisikia mtu anakuambia kwamba mimi majini yangu yakipanda mimi huwaga ni mkorofi sana, manake huyo ni muongo. Manake mwenye majini huwa anasimulia, bwana ulipandisha majini umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Lakini majini pia kuna aina mbili. Kuna jini ambalo unaweza ukaliombea kwa neno la Mungu.
Okay.
Ukapiga maombi, ukamtaja Yesu, ukamwombea yule jini. Lakini kuna jini ambalo unaweza ukamwombea kwa kutumia kiboko na akatoka.
Kiboko.
Ndio fimbo ile, fimbo.
Jini gani?
Huyo ni atoka jini wa kiburi.
Kiburi.
Ndio, ni jini ya akili ya mtu.
Okay.
Kuna mtu anaweza akalifanya na majini ili mradi tu watu wamuogope.
Ah, kwa ni mtu tu wa kawaida huyo.
Sasa maana huyu hata ukimuombea hata kwa taji jina la Yesu hawezi kuonesha action ya kutoka, kwa sababu si ni mtu tu.
Yeye ni mwanadamu.
Aumie afanye nini, makija anafanya tu kile. Unaweza kushangaa unamwambia kwa jina la Yesu kile anakufuata. Ataka agombani. Lakini jini mara nyingi inaogopaga jina la Yesu vibaya sana. Yaani ukitaja jina la Yesu anaanza kupiga kelele sana.
Okay.
Lakini kuna mtu anakufesi na ukitaja jina la Yesu anakufesi, sio kwamba wote kwamba anakufesi kwamba ni mapepo hawana. Kwa mgeza kana anakufesi kwa sababu wewe umetoka kuzini jana.
Okay.
Maana yake hutamtoa pepo. Unaweza kushangaa shetani na unaweza kushangaa na kufesi kwa sababu labda wewe ni mwongo au kwenye macho ya watu unajifanya unamuombaji. Lakini ukitoka ndani ya watu wewe ni mtu ambaye unafanya mambo yako binafsi.
Yeah.
Mambo mengine. Maana shetani huwezi kumtoa kwa design hiyo. Ndio. Maana nikawa nafanya kazi sasa pia ya kuweza unajua unaweza kuwa na mtoto naingia shuleni. Ukupeni sana watu kuwazimazimana vitu. Sasa nikaingia shuleni, nikachukua daftari langu nikaandika. Na nikawa ni mtu ambaye anaandika mapema sana. Alafu nikawa nina akili sana shuleni. Sasa wewe ukishiriki kuja kuniomba peni, nikikupa ile peni na karatasi uangalizie.
Okay.
Kila ukiangalia mimi nakuwa nachukua akili zako.
Okay.
Unashangaa mtoto ulikuwa na mtoto yuko vizuri sana shuleni, ila akafika la sita akabadilika akawa hapendi shule. Kama ni kwake akaanza kupenda wanaume, umalaya, anapenda nini, maana asomi kabisa.
Okay.
Asomi kabisa. Sasa baada ya kuwa na nguvu nyingi sana, manake nilipata pomo ya kuwa yani wale viongozi na wale watu ambao walikuwa wanafanyaje wataka utajiri, manake wakawa wananifuata kwa wingi sana kwa ajili ya kuweza kupandisha zile Zile dalili zao za kafara, kwa sababu kafara zinaenda kwa viwango.
Okay.
Zinaenda kwa viwango.
Aha.
Na pia sio viwango tu kwamba maana inaenda na kwa ngazi ambayo unakuwa nayo.
Okay.
Maana kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uweze kufanyaje, uweze kufanya kwa ajili ya kuweza kuendelea na kusonga katika ngazi nyingine.
Mm. Okay.
Lakini pamoja na hilo, baada ya wakati nafanya hizo kazi nikapata magonjwa.
Magonjwa.
Yaani nikapata ugonjwa fulani ambao ulikuwa ni mwili mzima nianza kuota maupele.
Mwili mzima.
Mwili mzima niota maupele kwa sababu kuna kazi ambayo nilifanya.
Mm.
Yaani kabla sijaota ule upele, kuna kazi ambayo nilitumwa nikafanye kanisani.
Mhm. Mm.
Na ile kanisa nakumbuka ni kanisa lilikuwa liko pale Dar, liko Dar hilo kanisa.
Okay.
Sasa baada ya kutumwa nikafanya ile kazi, nikaingia vizuri, niliingia vizuri sana.
Mm. Mm.
Sikuona kama ile kuna kitu cha kunizuia zuia au nini, hapana. Niliingia vizuri sana.
Mm.
Sasa baadaye baada ya ibada kuendelea, sasa ikafika ule wakati wa maombi.
Eh. Maombi.
Wafika wakati wa maombi. Baada ya kufika wakati wa maombi, sasa baada ya kuanza kuomba, nikasikia kama vile vitu kama yani kama vile mtu anakupiga ile mishale mitatu, yani ile papa, ile ya fast fast ile.
Mm.
Sasa make umu kwenye mbavu na kwenye sehemu za kifua umu. Make nikawa nimesikia maumivu makali sana.
Mm.
Nikawa natafuta jinsi ya kutoka mle kanisani ikashindikana. Lakini wale wenzangu ambao kama ni vijana wangu walikuwa nawaona kabisa wakiwa wananiita tutoke. Lakini kuinua mguu kutoka ikawa inashindikana.
Mhm.
Kuinua mguu kutoka ikawa inashindikana. Lakini baadaye kama nusu saa hivi nikawa nimepata nafasi ya kufanyaje?
Mm.
Ya kuchomoka. Kwa sababu maombi yalivyokata mimi nikapata ile fursa ya kufanyaje? Ya kuondoka. Baada ya kutoka nje ndipo nikaanza mwili kama vile unabadilika.
Okay.
Yaani rangi, badilika rangi. Alafu kama vile inaonyesha, yani ukiangalia kwenye mfupa hivi unaona kama vile kuna kitu kinawaka. Yaani kama vile, yani mianzi kama vile ya moto.
Hakuna. Okay. Okay.
Kama vile moto unawaka. Maana yake ile mshale ambayo nilikuwa naisikia kama imeingia ndani ya mwili, maana yake ilikuwa kama vile ni ya moto.
Mm. Eh.
Na sikujua ni kitu gani kilinichoma, lakini baada ya kutoka pale nikarudi nilipokuwa nimefikia, kwa maana nilikuwa niko mimi nikiwa Dar nilikuwa napenda kukaa pale Keko Madawa sana pale karibu na magereza.
Okay.
Nilikuwa napenda kukaa pale.
Mm.
Sasa maana yake nikarudi, lakini sasa kama baada kama ya masaa kama 6 nikaanza mwili kuwa unavimba.
Mm. Mwili unavimba.
Unavimba.
Okay.
Ukawa mwili unavimba, maumivu, yani si kama unavimba tu alafu easy fulani. Yani unavimba lakini kwa maumivu makali sana. Yani unavimba lakini kwa maumivu, nasikia kabisa maumivu kabisa makali. Hapa karibu na shingo kwa chini huku kikaota kama vile kiupele fulani kama jipu.
Okay.
Kiupele fulani kama jipu na sehemu za kwenye mbavu hapa.
Mm.
Kikaota kitu kama vile jipu. Maana mpaka sasa mimi alama ipo hapa ya kovu halijawahi kukatika hapa kuisha wala nini, na maeneo ya hapa hivi kuna kovu.
Eh. Mm.
Maana yake sasa tukaa hivi maumivu, nasikia maumivu kana siwezi kutoka pale.
Okay.
Nikaamua sasa kuuliza kwa kiongozi ambaye alikuwepo ngazi ya 4, bwana mimi imetokea shida hii na hii na hii na hii, nimefanyaje?
Mm.
Akaniambia bwana, sababu kule ni waongo. Hawezi kukuambia ukweli kwamba hii ni effect umepata kwa sababu ya Mungu. Hapana, lazima waanze kukudanganya kwamba bwana umekosea, labda kwenye sadaka zako umekosea, ndio maana umefanya nini?
Umekuwa hivyo.
Umekuwa hivyo.
Mm.
Unatakiwa uweze kutoa kafara nyingi zaidi kwa ajili ya kutengeneza ngozi yako ikae sawa.
Mhm. Mm.
Lakini kila wakati ulivyokuwa unaendelea, mimi nazidi kuota madonda, afa madonda yakawa yanatoa usaha kwenye mwili, yanatoa usaha.
Kwenye mwili. Mhm. Mm.
Na yakawa yanatoa midudu inatembea, yani midudu kama hii midudu ya chooni nini inatembea kabisa.
Funza fulani.
Funza yani inatoka kwenye mwili inatembea kabisa funza.
Mm.
Na kwa maumivu, yani kama funza akitoka mmoja jinsi anavyotoka unakuwa unasikia jinsi gani yani anatoka, lakini kwa maumivu makali sana, unakuwa unaumia.
Mm.
Nikawa najibidisha sasa kutafuta sasa zile kafara kama nilivyoambiwa kwamba nimekosea kwenye swala la nini la kafara, labda nitakuwa nitoe kafara nyingi zaidi kwa ajili ya kuweza kuzuia ili ngozi iweze kutengenezwa vizuri, maana nimeenda kinyume na Lucifer.
Mm. Mhm. Okay.
Nikawa ni mtu ambaye sasa nikawa nina, yani sasa silali kwa sababu kule hakuna kulala wala kusinzia.
Mm.
Sasa baki mimi nikawa sipumzishi mwili. Ni kila dakika mimi napanga mipango na watu wangu, bado tufanye hivi. Tukaanza kuwa tunaenda tunanunua madada, tununua madada wale wadapo wale.
Mm. Madada gani? Okay.
Tufika pale tulifika pale tunanunua, tukiwapakiza tunawapoteza hivyo hivyo mazima. Tafuta sadaka za mara kwa mara, tuende hospitalini, tafuta watoto, tunakimbilia kwa wale ambao wanakuwa naomba afu wanarudi nyuma kwa ajili ya matatizo yao na nini, kwenda kwa waganga.
Yeah.
Yaani kafara nikawa natafuta nyingi sana.
Okay.
Lakini bado hali ndio inazidi kuwa mbaya.
Mm.
Sasa yaani kila nikitoa kafara ndipo moto unazidi kuwaka ndani yangu.
Mm.
Yaani kwa unakuwa kama vile, yani sijui nisemeje, yani kama jinsi mtu anavyokuwa huko ndani ya moto, jinsi yani kama vile uko ndani ya moto, sasa ule moto jinsi unavyokuwa unakuunguza.
Yeah. Okay. Ah, okay, sawa. Mm.
Sijui nani naweza nikasema kwamba kuna mtu labda yani kama jinsi ambavyo mtu una mwasho fulani.
Yeah, unausikia?
Au sorry, kama mfano iko hivi, kwa mfano kama umepata kuungua, labda umeungua na kitu chochote, alafu ukapigwa na jua tena kwenye kile kidonda cha moto.
Okay. Kuna okay, sawa.
Ehe, kuna maumivu makali ya mtu unakuwaga unayapata yale.
Picha fulani tumeipata. Okay.
Sasa na mimi ndio nilivyo napata yale maumivu, yani kama vile nimeungua na moto mwili mzima, sasa kama vile ile jua inafanyaje na inchoma. Sasa nikawa nasikia maumivu makali sana.
Yeah.
Yaani maumivu, yani mpaka hata yani kila nikitoa tu kafara nazidi kusikia maumivu. Kila nikitoa tu kafara nazidi kupata tu maumivu makali sana ndani ya mwili.
Yeah.
Nikawa najibidiisha sana naenda mara wapi, nikatoka hapo nikaamua kurudi tena kutoka Dar sasa. Nikarudi Mwanza. Mwanza pale kuna mtumishi wa Mungu yuko pale na ndo mtumishi mkubwa sana pale Mwanza na watu wanamkubali sana. Na kwenye ibada zake mara nyingi huwa anatafutaga makosta kwenda mpaka kwenye ibada zake.
Anatafuta?
Mpaka makosta kubeba watu bure kabisa kwenda pale kanisani.
Okay.
Nikawa nimeenda pale kanisani. Nimefika pale kanisani akawa amenipeka akaniambia sasa mimi nataka mimi nikuachie kanisa.
Nani?
Yaani yeye huyo kiongozi ananiambia mimi nataka nikuachie kanisa.
Ulienda pale kwa ajili ya nini?
Yaani ni mtu kijana wangu.
Kijana wako?
Ni kijana wangu. Yaani of course yani ni kweli kijana wangu katika kazi.
Ah, okay. Okay.
Maana ni mtu ambaye alikuja kuomba nguvu ya uchungaji kwa juu yangu mimi.
Okay.
Maana sasa nilikuwa ni mtu ambaye ninamfahamu vizuri sana.
Ah, sawa.
Na mimi na kuapishwa sisi tulimwapishaga Nigeria. Na tukamwambia kwamba baada ya mwezi kadhaa utakuwa kila siku unaenda ripoti Nigeria au Kongo. Maana hata yani yeye hata paka sasa hivi japokuwa mimi nimekumbuka, lakini yeye lazima aende kuripoti Nigeria kwa sababu akicheza tu inaporomoka huduma yake.
Okay.
Ya huduma inaporomoka. Nikafika pale nikamwambia bwana mimi nimekosea sharti ya nini? La kafara.
Okay.
Na jinsi ambavyo naona jinsi unavyoniona nina maumivu makali sana. Na nahisi kama vile kuna mtu ananiunguza na moto na siwezi kufanya zaidi ya yote. Akaniambia sasa la kufanya mimi wakati wangu wa kwenda kuripoti na kutoa kafara Nigeria umefanyaje? Umefika, mimi nitakuwa niende Nigeria. Sasa tunafanya, nikamwambia sasa mimi nitakusupport kwa sababu anapokuwa ametoka yule si ana nguvu, maana hawezi kumsisha nguvu mtu mwingine.
Yeah.
Nikamwambia mimi nitakusupport, nitakuwa sionekani kwa sababu kuna mtu anayejua hiyo siri, ila mimi nitakuwa nakusupport yote ukiwa naomba, mimi nitakuwa nakusupport kufanyaje? Kutuma nguvu zangu na watu waweze kudondoka na wajifanye kama vile niteke watu, nipate watu kadhaa ambao nawahitaji ili nilipishie kwenye zile kafara zangu nione kama nafanyaje. Yeah. Lakini